السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz, mlango tuliokuwa nao ni takfinul mayit, kumvisha sanda maiti, kumkafini maiti. Leo tunaondokea ukurasa wa 187. Anasema hal yajuzu takfinu akthar min rajulin fi thawbin wahidin inda dharura, je, inajuzu kukafini kwa maana ya kutia sanda, kumvisha sanda mtu mmoja kwenye nguo moja, yani mtu zaidi ya mmoja kwenye nguo moja? Inajuzu takfin ya maiti zaidi ya mmoja kwenye nguo moja wakati wa dharura. Je, hiyo inajuzu? Kafani ni moja, tukawakafini maiti wengi kwa kafani ile moja wakati wa dharura, inajuzu? Jawabu anasema idha kana hunaka dharura fa innahu yajuzu dhalika, ikiwa kuna dharura hiyo basi itajuzu kwa jambo hilo. Idha kana hunaka dharuratun fa innahu yajuzu dhalika, ikiwa kuna dharura hiyo basi itajuzu katika hilo. Wadalilu ala dhalika ma jaa fi hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, na dalili ya hayo ni kile kilichokuja kwa Jabir ibn Abdullah, Allah mwiradhi pamoja na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshike juu yake, kana yajma'u baina rajulaini min qatla Uhudi fi thawbin wahidin, alikuwa akikusanya baina ya watu wawili katika wale waliouliwa katika vita vya Uhudi katika nguo moja. Thumma yaqulu, kisha anasema ayyuhum aktharu akhdhan lilqur'ani, ni yupi katika hawa amehifadhi zaidi Qur'ani. Thumma yaqulu, kisha alikuwa akisema ayyuhum aktharu akhdhan lilqur'ani, ni yupi katika hawa ambaye amehifadhi zaidi Qur'ani, ana Qur'ani nyingi kuliko ziwe. Fa idha ushira lahu ila ahadihima, atakapooneshwa Mtume Muhammad sallama kwa moja katika hao wawili, qaddamahu fil lahdi, kwenye mwanandani anamtanguliza na kuwa mbele kama vile imamu. Waqala, na akasema ana shahidun ala haulai, mimi ni shahidi juu ya hawa. Wa amara bidafnihim bidimaihim, na akaamrisha wazikwe na hali ya kuwa na damu zao. Walam yusalli alaihim, na wala hakuwasalia. Walam yughassilhum, na wala hakuwakosha.
Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, Ibn Hajar naye katika kufanya taaliki hapa anasema wa fihi jawazu takfini rajulaini fi thawbin wahidin li ajli dharura, na kupitia hadithi hiyo ndani yake inaonekana inajuzu kukafini watu wawili kwenye nguo moja kwa sababu ya dharura iliyokuwepo. Imma bijam'ihima fihi, ima wawili wote wakusanye wawe na kwenye hiyo nguo moja, wa imma biqat'ihi bainahuma, au hiyo nguo moja uikate, kila moja achukue nguo moja. Kama itakuwa ile nguo ni kubwa, basi tukaikata na moja akaipata moja peke yake, basi tafanya hivyo. Na kama itakuwa kuna uwezekano wa kufanya pamoja na ikatosha, basi watafanya kwa pamoja kwenye nguo moja. Kwa hivyo anasema maneno hayo Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Hadithi hiyo ya juu ni sahihi Bukhari 1347, na maneno haya Ibn Hajar rejea kitabu chake Fathul Bari juzu ya 3 ukurasa 258. Kwa hivyo inajuzu kukafini maiti zaidi ya moja kwenye nguo moja wakati wa hitajio hilo, kuna dharura huo, basi itafanyika hilo. Fi kam thawbi yukaffanu asabiyu saghir, ye mtoto mdogo yeye akafiniwa kwenye nguo ngapi? Fi kam thawb yukaffan asabiyu saghir, ni nguo ngapi mtoto mdogo akafiniwe? Anasema lam yufarriq nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lam yufarriq an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina kafani rajuli al-kabir, baina ya sanda ya mtu aliyekuwa mkubwa, wa baina kafani sabii, na baina ya sanda ya mtoto mdogo. Walakin, isipokuwa waradat ba'dhul athari, zimekuja baadhi ya athari wanadondoo, libaadhi ahli ilmi, kwa baadhi ya wanawachuoni, yaquluna fiha, wanasema katika dondoo hizo, anna sabiya, kwamba mtoto mdogo, yukafanu fi thalathati athwabi, atakafiniwa kwenye nguo tatu. Waqala alba'dhu al-akhar, wakasema baadhi ya wengine wanachuoni, yukafanu fi thawbin wahidin, atakafiniwa kwenye nguo moja. Fa in kufina fi thalathatin fala bas, na ikiwa atakafiniwa kwenye nguo tatu hakuna ubaya wowote. Swala liko wazi, fi kam thawbin yukaffanu sabiyu saghir, ni nguo ngapi afanyiwe kafan, avishwe mtoto mdogo? Jawabu anasema Shekhe Mahmud Al-Misri Abu Ammar kitabu chake Mawsua Ahkam Janaiz, lam yufarriq an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina kafani rajulil kabiri, Mtume Muhammad salama hakuweza kutofautisha baina ya kafan, yani sanda ya mwanamume alikuwa mkubwa, wa baina kafani sabii, na baina ya sanda ya mtoto mdogo. Walakin, isipokuwa waradati ba'dhu al-athari, zimekuja baadhi ya dondoo, libaadhi ahli ilmi, kwa baadhi ya wanawachuoni. Kuna athar, kuna maelezo fulani yamekuja kwa baadhi ya wanachuoni, yaquluna fihi, wanasema katika dondoo hizo au athari hizo, anna sabiya, kwamba mtoto mdogo, yukafanu fi thalathati athwabi, yeye atakafiniwa kwenye nguo tatu. Waqala albadhu alakhar, na wengine baadhi wengine wakasema kwamba yukafanu fi thawbin wahidin, yeye atakafiniwa kwenye nguo moja tu. Fa in kufina fi thalathatin fala bas, ikiwa atakafiniwa kwenye nguo tatu hakuna ubaya. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema Imam Nawawi Allah amrehemu, kitabu chake Al-Majmuu juzu ya 5 ukurasa 167, anasema Imam Nawawi, dhakarna anna madhhabana, tumestaja ya kwamba madhehebu yetu istihbabu takfinu albaligh wa sabiyi fi thalathati athwabin, kwamba katika madhehebu yetu sisi, na akisema madhehebu yetu sisi ni katika wanachuoni wakubwa waliokuwa katika madhehebu ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia. Kwa hiyo katika madhehebu sisi, yani mtazamo kwa upande wa Imam Shafi, istihbabu takfini albaligh, inapendezesha kumkafini mtu alikuwa baligh, wa sabii, na mtu mdogo, fi thalathati athwabi, kwenye nguo tatu. Wabihi qala jamhurul ulama, na kauli hiyo kundi kubwa la wanawachuoni limesema hivyo, yani katika wanazuoni wanne wale watatu wanakubaliana na hilo. Waqala Ahmad wa Ishaq, akasema Imam Ahmad na Ishaq, wa fi khirkatin, hata kwenye nguo moja, tambara nguo moja tu inatosha. Fa in kufina fi thalathatin, atakikafina kwenye nguo tatu, fala basa, hakuna ubaya. Wa anil Hasani wa ashabi rai, na kwa Hasani na wale ashabu rai. Katika wanawachuoni kuna watu wanaitwa ashabu rai, hii ni katika madhehebu ya watu. Anasema wao fi thawbaini, ni kwenye nguo mbili kafiniwe. Wakhtara Ibn al-Mundhir thalatha, na akapendelea Ibn Mundhir kwamba akafiniwe kwenye nguo tatu. Haya ni maneno ambayo Sheikh Mahmud al-Misri Abu Amari amenukuu kwa Imam Nawawi kwenye kitabu chake ya Majmuu juzu ya 5 ukurasa wa 167. Kwa hiyo madhehebu yetu, kwa maana msimamo hasa Imam Shafi, ni hakuna mbadala, ni nguo tatu, na ndio kauli ya jamhuri anasema Imam Ahmadi na baadhi ya wanafunzi wake kama Ishaq anasema kwenye nguo moja tu itatosha, lakini akikafiniwa nguo tatu hakuna ubaya. Na anasema waqala Ibn Qudama, mwanachuoni huyu mkubwa katika madhehebu ya Shafi, anasema maneno haya kwenye kitabu chake Al-Mughni Ibn Qudama juzu ya 3 ukurasa 217. Qala Ahmad, anasema Ahmad, yukaffanu sabiyu fi khirkatin. Imam Ahmad anasema atakafiniwa mtu dogo kwenye nguo moja tu, nguo moja tu. Fa in kufina fi thalathatin fala basa, akafiniwa kwenye nguo tatu hakuna ubaya. Wakadhalika qala Ishaq wa nahwahu, na pia amesema hivyo Ishaq na mfano wake. Qala Said ibn al-Musayyib, anasema Said ibn al-Musayyib wa Thawri, na Imamu Thawri wa ashabu rai wa ghairu, na wengineo, la khilafa bainahum, hakuna tofauti baina yao, fi anna thawban yujzi'uhu, kwamba nguo moja itamtosheleza. Wa in kufina fi thalathati fala basa, na kama atakafiniwa kwenye nguo tatu hakuna ubaya. Liannahu dhakarun fa ashbaha rijal, ili mtu wa kiume na amefanana na wanaume ambao ni wakubwa. Kwa hiyo khulasatul qawli wa zubdatihi, kauli ambayo tunaweza kuihitimisha katika maudhui hii na swala hili ni kwamba pamoja na kwamba pendekezo linaonekana ni nguo tatu, lakini takriban wote wanakubaliana bila mzozo, akafiniwa kwenye nguo moja hakuna ubaya wote, ni sawa sawa. La, zikipatikana tatu fala mania, hakuna kizuizi, anaweza pia akafanyiwa. Fi kam thawbi tukafanu tiflatu saghira. Swala jingine ni kwa nguo ngapi atakafiniwa mtoto wa kike aliyekuwa mdogo? Nguo ngapi akafiniwe mtoto wa kike aliyekuwa mdogo? Adhahiru, kauli ya wazi au jambo la wazi, ana al-amra fi dhalika wasi', Dhahiri hasa jambo katika hilo liko wazi, liko pana. Wa annahu yujzi'u fi dhalika ma yasturu badana tifla asghira, kwa hakika itamtosheleza yeye katika hilo kile ambacho kitastiri mwili wa mtoto alikuwa mdogo. Kitachopatikana kastiri mwili wa mtoto basi itakuwa kimetosheleza. Suila Ahmad rahimahullah ta'ala an imra'atin matat walaha aqallu min tis'i, aliulizwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, Allah mrehemu, kuhusiana na mwanamke mmoja aliyekufa, na mwanamke huyo amekufa akiwa na umri chini ya miaka 9. Fi kam tukaffan, kaulizwa akafiniwe kwa nguo ngapi huyu mwanamke? Qala, akasema Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, adhhab ila qissati Aisha, mimi moja kwa moja na kwenda kwenye kisa cha Bibi Aisha. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam bana biha wa hiya bintu tis'i, alimjengea yeye, kwa maana alimuoa na akaingia naye ndani akiwa na miaka 9. Qala Abu Abdullah, akasema Abu Abdullah, idha balaghati 9 sinina, iwapo mwanamke akifikia miaka 9, tukafanu fi khamsati athwabin, atakafiniwa kwenye nguo 5. Wa idha matat fi aqalli min tis'i, akifa chini ya miaka 9, tukafanu fi thalathati athwabi, yeye atakafiniwa kwenye nguo 3. Qala Abu Abdullah, idha balaghat 9 sinina, akifikia umri wa miaka 9 mwanamke, tukafanu fi khamsati athwabi, atakafiniwa kwenye nguo zile 5 kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Wa idha matat, akifa fi aqalli min tis'i, chini ya miaka 9, tukafanu fi thalathati athwabi, atakafiniwa kwenye nguo zake 3 tu. Kitabu rejea Masailu Ibn Hani ukurasa 922. Waqala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, kitabu chake Al-Mughni juzu ya 3 ukurasa 220, yeye anasema maneno haya yafuatayo. Qala Al-Marrudhi, qala Al-Marrudhi, anasema huyu mwanachuoni Al-Marrudhi, sa'altu Aba Abdillahi, mimi nilimuuliza Aba Abdillahi, fi kam tukaffanu aljariyatu idha lam tablugh, ni nguo ngapi akafiniwe huyu mtoto wa kike ambaye bado hajabalighe? Fi kam tukaffanu aljariya, ni nguo ngapi mtoto wa kike akafanyiwe avishe sanda, idha lam tablugh, ikiwa hajabalighe. Qala, akasema fi lafataini wa qamisin, kwenye shuka mbili pamoja na kanzu, avishwe kanzu lakini na shuka mbili juu yake, kwa maana ya tatu. La khimara fihi, pasiwe pana khimar na izar ambazo zinaongezeka kwa mwanamke ambaye ni balighe. Shungi la juu wala izari ya chini isiwepo, ile sketi kutoka chini na juu. Wakafana Ibn Sirina bintan lahu, na Ibn Sirina amemkafini mwanae wa kike Qad a'sarat fi qamisin wa laffataini, binti huyu wa kike a'sarat, alikuwa tayari ameshabaligh. A'sarat bi maana balaghat, alikuwa bibi huyu ameshabaligh. Kwa hiyo akamkafini kwenye kanzu na mashuka mawili, kwa nguo tatu. Ni binti yake huyu, lakini alimkafini kwenye kanzu na mashuka mawili. Ibn Qudama anatoa kauli hiyo. Kwa hiyo katika masala haya kauli tunayoweza kuondoka nayo hapa kuhusiana na swali letu, je, mwana mtoto wa kike mdogo akafiniwe kwenye nguo ngapi? Kauli inaonekana wazi ni nguo tatu, kanzu pamoja na mashuka mawili. Hii ndio kauli ambayo tunaondoka nayo hapa, ingawa Ibn Qudama anatupa katika kitabu chake kwamba huyu Al-Marudhi alimuuliza Abdullah Abu Abdullah juu ya kadhia hii, akamjibu vile vile kwamba ni lafataini wa kamisu. Lakini Ibn Sirina katika wanachuoni na matabi wakubwa, yeye binti yake alimkafini ambaye ameshabaleghe, manake amekuwa mkubwa, ingawa si mtu mzima, lakini ameshakuwa mara. Alimkafini kwenye nguo hizo hizo mbili, lakini moja na kanzu moja, kwa maana nguo tatu kafanya hivyo. Kwa hiyo kauli nyingine tunaipata hapo kwamba ikitokezea umedharurika au hali haikuruhusu kwa binti katika hali hiyo, basi anaweza kafiniwa. Tumeona kwamba idharura hata nguo moja, lakini ikiwa una nguo tatu zimepatikana kwa binti na hapakuwa na zaidi hapo, basi hakuna ubaya tukaweza kumkafini kwa nguo hizo tatu. Lakini mtoto wa kike alikuwa chini ya balighe, nguo tatu ndo kauli ambayo tunaondoka nayo hapa. Swala jingine anasema, hal yajuzu takfinu almayit fi kafanin min hariri? Je, inajuzu kumkafini maiti kwenye sanda lakini inatokana na hariri? Hal yajuzu takfinu almayit fi kafani min hariri, nguo ya hariri kumkafinia maiti? Jawabu, la yajuzu an yukaffana ar-rajulu fi kafanin min hariri. Jawabu kwamba kwa mwanamme haijuzu kumkafini kwenye nguo ya hariri. Mwanamme haijuzu kumkafini kwenye sanda ambayo inatokana na nguo ya hariri. Amma almar'atu, ama kwa upande wa mwanamke, kwa sababu mwanamme ni haramu mutlaq katika maisha yake hapa duniani. Ama mwanamke kwa sababu ni halali kuvaa hapa duniani, lakini fi ikhtilaf, kuna maneno. Amma almar'atu faqad ikhtalafa ahlul ilmi fi dhalika, kwa upande wa mwanamke wanachuoni katika jambo hilo wameikhtilafiana. Faminhum man ajazahu, wako wale inajuzu mwanamke kumkafini kwa sanda ya hariri. Wa minhum man kariha dhalika, na wako ambao jambo hilo wamelichukia. Wa minhum, na wako miongoni mwao ambao jambo hilo wamelichukia kwamba haipendezi kufanya hivyo. Li'annahu, kwani ukweli ulivyo, wa in kana min libasia fi dunia, hata ikiwa ni miongoni mwa mavazi yake hapa duniani, illa annaha ba'da al-mauti kharajat an kaunia fi hajatin ila tilka zina, isipokuwa yeye baada ya kufa hiyo itakuwa imeondoka kuwa kwake katika haja kwenye hilo pambo. Bal al-ula al-aula, bali jambo lilokuwa bora zaidi, an tukafana fi kafanin, akafiniwe kwenye sanda kasairi al-akfani, kama sanda nyinginezo. Wayadfa'u thamanu al-kafani al-hariri, na ichukulile thamani ya sanda ya hariri, fi sadaqatin jariya tanfauha baada mautiha, na ile thamani ya sanda ya hariri ipelekwe kwenye sadaka jaria itakayomfaa yeye baada ya kufa kwake. Wayudfa'u thamanu lkafani alhariri fi sadaka, na ile thamani ambayo itakiwa inunuliwe hiyo sanda ya hariri, thamani ile fedha ile ipelekwe kwenye sadaka tujaria ambayo itamfaa huyo baada ya kufa kwake. Kama ana fedha hizo na ana uwezo huo, basi au la, hiyo fedha yake itolewe sadaka tujaria imfae baada ya kufa kwake. Hakuna haja ya kuwa na gharama kubwa kwenye sanda. Hadithi nyingine Mtume anasema la taghalu fil kafan, msifanye gharama kubwa kwenye sanda, kwani nguo hiyo inaoza haraka. Akishazikwa hiyo nguo itaoza. Kwa hiyo kwa nini mfanye gharama kitu ambacho hakina muda, kitaoza? Kwa hivyo wayudfau thamanu lkafani alhariri, na ipelekwe hiyo sanda, thamani ya sanda ya hariri, fi sadakatin, kwenye sadaka jaria yenye kuendelea, tanfauha baada mautia, ambayo itamfaa huyo baada ya kufa kwake. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, anasema wanachuoni huyu Al-Imam Ibn Qudama kwenye kitabu chake Al-Mughni juzu ya 3 kurasa 220 anasema hivi: qala Ahmad, anasema Imamu Ahmad, la yujibuni an tukaffana fi shay'in min al-hariri, mimi kwa kweli hainipendezi kabisa kukafiniwa kwa chochote katika nguo ya hariri. Wakaria dhalika al-Hasan, pia jambo hilo halikupendeza kwa Hasan. Wa Abdul Mubarak na Ibn al-Mubarak, wa Ishaq, na pia kwa Ishaq, ni katika wanachuoni ambao hawapendelei mwanamke kukafiniwa kwenye sanda ya hariri. Qala Ibn al-Mundhir, anasema Ibn al-Mundhir, wala ahfadh min ghairihim khilafahum, mimi sihifadhi kwa wengine wasiokuwa wao tofauti na maana wao wanasapoti alkaraha fi kafani almar'a min hariri, wanachukia kumkafini mwanamke kwa nguo ya hariri. Wa fi jawazi takfini almar'a bil hariri, na ile kujuzu kwamba inajuzu kumkafini mwanamke kwa ile sanda ya hariri, ihtimalani, kutakuwa kuna namna mbili au kama tafsiri mbili. Illa lianna aqyasahuma aljawaz, lakini ilikuwa kipimo chake hasa wastani wake ni kujuzu. Liannahu min libasia fi hayatiha, kwani hiyo ni katika vazi lake hapa katika uhai wake hapa duniani. Lakin karihnahu laha, lakini sisi hatukupendelea hilo kwake, kwa sababu hakuna haja ya kufanya gharama kubwa kwenye sanda. Na hasa kinaweza kuchukia wao wanachuoni ni kwamba iko hadithi ya Mtume ambayo inasema msifanye gharama kwenye sanda, kwani sanda inaoza upesi, hata kama alikuwa anavaa yeye hapa duniani, lakini limeondoka kwamba ni vazi la pambo kwake. Sasa wakati akivaa kama ni pambo, karuhusiwa kuvaa kwa malengo maalum katika maisha yake haya. Sasa akiwa anakwenda kuzikwa chini ya ardhi, ile maana ya zina imeondoka. Na kwa nini tufanye gharama? Kwa nini asifanywe kitu ambacho kitamfaa yeye pale alipokufa kuliko kumnunulia gharama hiyo ya sanda ya hariri, afu ikaoza tu na yeye pengine anahitajia zaidi kheri. Basi tufanye hivyo. Kwa hiyo wakachukia kwa hilo. Dhalika lianna kharajat an kaunia mahala lizina, na hiyo imeondoka kwamba sio tena ni pahala papambo kwake, wa shahwa, na sehemu ya matakwa yake binafsi, matamanio yake. Haikuwa hivyo, na huku duniani ilikuwa na mazingira hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wanavyohitimisha mwanachuoni huyu katika swala hilo. Kuna ihtimalani moja katika hiyo jawazi, kwa sababu ni vazi ambalo ameruhusiwa kuvaa hapa duniani, kwa hiyo itajuzu, lakini tumechukia kwa sababu ndio ikatajwa hiyo kharajat lianaha kharajat an kauniha mahallan lizina wa shahwa. Hiyo sasa imetoka kwamba ni sehemu ya pambo na matakwa yake, matamanio yake, nguo ile kuivaa. Bila shaka kwa hali ambayo mtu anayo hivyo, kweli atakuwa anapenda na anajisikia raha kuvishwa ile nguo ya hariri. Na mshairi mmoja anasema, la yu'jibanna almadhima husnu bizatihi wa hal yaruqu ad-dafin bihusni kafanihi. Mwangalieni mtu mmoja tu, yule mwanadamu hapa duniani aliyekuwa na wakati mgumu, ima anaumwa au kafiliwa au ameudhiwa na hasira na ghadhabu, hayuko vizuri. Je, nguo nzuri inamfanya yeye ajisikie raha? Jawabu kwamba haimfanya ajisikie raha, haimfurahishi hata kidogo kwa hali aliyokuwa nayo tafrani. Sasa ikiwa hali ndivyo ilivyo, je, yule aliyezikwa, anayezikwa chini ya ardhi, uzuri wa sanda unamfurahisha? Kwamba sanda yake nzuri ya gharama inamfurahisha? Jawabu hapana. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na gharama kubwa ya thamani kubwa ya nguo ya sanda kwa maiti. Kama kuna kitu anacho zaidi, basi kitengenezwe kwa maslahi yake yeye hapo kaburini atakapokaa. Na hayo ndio wanazuoni ka propose sadaka jariya ifanywe hivyo. Kwa hivyo ukilifahamu hili utafahamu kwamba kile kitu ambacho Mtume ametukataza sisi kuyafanya makaburi kama majumba na kuyaimarisha kweli kweli ni swala ambalo ni kosa, ni kosa, haifai. Wallahi inasikitisha na inaumiza, lakini sijui ni ufahamu gani ambao tunao Waislamu tuliofahamu kwamba eti mtu akiwa shekhe mkubwa, mwanachuoni mkubwa, basi yeye anafaa kuboreshwa zaidi kaburi lake kuliko watu wengine. Kama umefanya ziara ukaenda katika msikiti wa Malindi, ukaenda kwa kule mbele, na watu wanafanya ziara kila mwaka, yani kaburi limejengewa, limesakafiwa, na watu wanaanza kutandika vitandiko vizuri, na juu limejengwa, watu wanaingia mle ndani. Subhanallah, kwamba vile ndio kumpenda. Hamjui nyinyi kama Allah anamrejesha kwa mara nyingine, basi mtakuja kuona cha mtema kuni kwa nyinyi kwa hamna hapo mfanyia hivyo. Haitakiwi. Mtume kakataza hilo kwa mantiki kubwa sana. Sasa matokeo yake sasa mnafanya kwamba eneo la watu kwenda kuabudu, anaanza kuabudiwa maiti. Miongoni mwa sababu ya Waislamu wenye itikadi hii ya kikadiria, ubadul kuburi, kuabudia makaburi, miongoni mwa sababu hizi kuyaenzi makaburi na kuyaimarisha na kuyatengeneza kweli kweli, yanapelekea watu wanaorithi wanakuja na vile wanavyohadisiwa na basi wanapeana sumu, wanaabudia makaburi. Kwa hiyo kuna ziara maalum ambayo hawaikosi, lazima wafanye ziara hiyo katika mwaka kwa watu wa aina hiyo. Inajuzu kufanya ziara makaburini, lakini ni kosa au ni uzushi kufanya siku maalum kwamba lazima siku hii. Tufanye ziara kwa malengo makuu mawili. La kwanza ni mimi na wewe tunawaidhika, tunapata mawaidha makubwa sana. Lakini la pili, kuwakumbuka wale wenzetu na kuombea dua.
Na wao watapata faida kwa wewe kwenda pale na kuomba dua, wanapata faida. Basi hakuna zaidi ya hilo. Lakini Waislamu tumekuwa tofauti na uelewa katika hilo. Basi inaonekana wazi kwamba tunatengeneza mazingira makusudi ya kuimarisha makaburi na kuyaboresha, hamna kitu. Tunawaiga manaswara ambao mtu akifa anatewa, anavishwa nguo za thamani kweli kweli, za gharama kubwa. Jamani, alipokuwa hai nguo zile hakumpa, wanangoja afe wamtengeneze sanduku la thamani kubwa na dhahabu kuzitia na nguo anazovaa za thamani kubwa, anavalishwa nguo zile, alafu anatiwa kwenye sanduku la thamani kubwa, anakwenda kuzikwa chini ya ardhi, anafukiwa. Jamani, ni wenda wazimu aina gani jamani? Tunafanya nini? Kumpenda au kumjejea? Sivyo vile, lakini ndo mila, ndo akili zao ziko hivyo. Sisi Waislamu hatupaswi kuyaiga hayo na kuyafuata hayo. Tunaye kiongozi bora katuelekeza na kaacha mafundisho, basi tuyafuate mafundisho hayo. Anasema suala nyingine, madha naf'al, tufanye nini idha lam yakfi thawbu litaghtiyati jamii aljasadi, ikiwa nguo ambayo tunavisha maiti haikutosha kufunika mwili wote wa maiti, tufanyeje? Madha naf'al, tufanye nini idha lam yakfi thawbu litaghtiyati jamii albadan, ikiwa haikutosha nguo kufunika mwili wote wa maiti, tufanyeje? Jawabu anasema idha dhaqa alkafanu, sanda itakapokuwa ni ndogo, haitoshi, an sitri jamii albadan, kwa kustiri mwili wote. Sanda itakapokuwa ni ndogo kiasi ambacho sanda hiyo imeshindwa kuenea kwenye mwili wote wa maiti. Idha dhaqa alkafanu, sanda itakapokuwa ndogo, an sitri au satri jamii albadani, kuweza kufunika mwili wote. Fa innana nastur ra'sahu, sisi tutaanza kwanza kwa kufunika kwanza kichwani mwake, wa ma tala min aljasadi, na sehemu inayofuata ule mwili. Tutaanza kichwani, kisha tutakwenda sehemu inayofuata ule mwili. Wanughatti baqi aljasadi, na tutafunika sehemu ya mwili iliyobakia bil idhkhar, kwa haya majani. Wa huwa naw'u min alhashishi al-ardhi, ni aina ya majani fulani laini katika ardhi hii. Kwa hivyo hii ndo fatwa ambayo wanazuoni wanaitoa na ina ushahidi katika hilo. Tumekaa pahala maiti tunaye, nguo haitoshi, basi tuseme kwamba tunasubiri kwanza kuitafuta nguo nyingine kwa kumwagiza mtu ima apande boti au achukue ndege afuate sehemu, tunasubiri tu mpaka atakaporudi. Hapana, ikiwa nguo ndo hiyo haikutosha na mazingira hayaruhusu, basi sisi tutaweza kumstiri nguo ile kuanzia kichwani na sehemu iliyobakia tutastiri kwa majani haya chini yake ili kuenea kustirika mwili wake. Kayapata wapi haya? Anasema lima thabata fi dafni Mus'ab bin Umairi, kwani imethibiti kwa Mus'ab bin Umairi annahum, kwamba wao lam yajidu illa an-namira, hawakupata isipokuwa namira. Namira ni namira talau, hii ni nguo yake, ni juba juo fulani ambalo alipata kwa Mtume salama akawa nalo, ni kisaa, ni guo maalum hili lenye halikuwa jeupe moja kwa moja na mistari ambayo impiga weupe na weusi. Qala, akasema wa idha wadana ala rijlaihi, tukiweka kwenye miguu yake, kharaja ra'suhu, kichwa kinatoka kinakuwa kiko wazi, kiko nje.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshuke juu yake, dhauha mimma yali ra'sahu, wekeni sehemu ile ambayo inayofuata kichwa chake. Waj'alu ala rijlaihi al-idhkhar, na kwenye miguu yake wekeni hayo majani, nyasi hizo. Kwa hiyo fatwa ya Mtume Muhammad sallama kwa kadhia hiyo alisema tuanzie kichwani, sehemu itakayobakia miguu, manake iliwekwa ile nguo, walianza juu, miguu ikabakia chini, kichwa kikabakia. Kwa akamwambia anzeni juu ya kichwa, shukeni chini, sehemu iliyobakia miguu huku mtaweka majani hayo. Hadithi mutafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari, kitabu janaiz, wa Muslim, kitabu janaiz. Kwa hiyo hiyo ndo fatwa, ikitokezea aliyo tufanye hivyo. Haya, tumekosa majani kama haya, kwa kufanya hivyo tufanyeje? Kujalia nguo yote kwa maana ya kustiri, tukaweza kuweka tukastiri, basi itafaa katika mazingira hayo. Swala jingine naulizwa, hal yukaffanu almuhrimu fi thiyabi ihramihi, je, yule aliyehirimia kwa ajili ya ibada tukufu ya hija akafariki, tumkafini kwa ihramu yake hiyo alikuwa nayo? Anasema ajal, naam, yukaffanu almuhrimu fi thiyabi ihramihi, anakafiniwa muhrimu aliyehirimia kwenye ibada tukufu ya hija kwenye nguo zile zile zake kwa za ihramu yake ile ile. Wala yughatta ra'suhu, wala hakitofunikwa kichwa chake. Wala yughatta ra'suhu, lakini kichwa chake hakiwezi kufunikwa. Lima taqaddama fi hadithi Ibn Abbas, kwani imetangulia hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambaye anatupa maneno haya yafuatayo. Qala, anasema baina rajulin waqifin ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, wakati ambapo mtu mmoja alikuwa amesimama pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi Arafa, akiwa katika eneo la Arafa. Idh waqa'a an rahilatihi, tahmaki alidondoka kutoka mnyama wake. Fawaqasatuhu, ndio mnyama alimrusha na ikawa sababu ya kusababisha kifo. Kwa hiyo akafariki yule bwana. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume Muhammad sallama akasema, ighsiluhu, mkosheni huyo, bima'in wa sidrin, kwa maji na mkunazi, yani sabuni hiyo. Ighsiluhu bima'in wa sidrin, mkosheni kwa maji na mtumie sidrin, kunazi ambayo kwa maana ya sabuni. Wakafinuhu fi thawbain, na mkafinini kwenye nguo zake mbili, kwenye nguo mbili, au katika riwaya nyingine au matamshi mengine fi thawbaihi, kwenye nguo zake hizo mbili ambazo ni ihram zile. Wala tukhamiru ra'sahu, wala msikifunike kichwa chake, kichwa chake msikifunike. Fa inna Allaha, kwani hakika Allah tabaraka wa taala yab'athuhu yawma alqiyama yulabbi, Allah siku ya kiyama atamfufua hali ya kuwa akitoa talbia. Ighsiluhu, mkosheni huyo bwana aliyekufa baada ya kutupwa na mnyama, mkosheni bima'in wasdirin, kwa maji pamoja na mkunazi.
Aina ya mti huo unaomithiliana na sabuni kwa sasa. Wakafinuhu, na mumkafini, fi thawbaini au qala fi thawbaini, kwenye nguo mbili au kwenye nguo zake mbili. Wala tukhamiru ra'sahu, wala msije mkakifungia kichwa chake. Fa inna Allaha yab'athuhu yawma alqiyama yulabbi, Allah tabaraka wa taala atamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa akitoa talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Kwa hiyo swala limejibiwa katika hali hiyo. Ataweza kukafiniwa muhrimu kwenye nguo zake hizo mbili ambazo ilikuwa ndo sanda yake, itakuwa ndo sanda yake yeye na ndo nguo zake za ihramu. Inajuzu, inafaa kumkafini mtu kwa nguo zake hizo mbili ambazo za ihramu yake. Hata wewe mwenyewe pia ikiwa nguo hizo zinakuenea ukatafuta zaidi ukafiniwa, basi mala basabihi fanya hivyo, isipokuwa tu huyu aliambiwa asifunike kwa sababu ya eneo alilokufa na mazingira ambayo kafa nayo. Insha Allah taala tufike hapa leo katika darasa yetu hii muhimu adhimu ya jeneza, katika darasa ambazo ni muhimu sana Waislamu kuzifuatilia na kuzijua vizuri, kwani katika sehemu ambayo imevurugwa na jamii ya Waislamu na tumeiga sana Uyahudi na Unaswara ni katika maeneo haya. Faliyadhu billahi min dhalika. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.